Ndugu wanahabari, hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Tabora kwa ujumla ni shwari. Operation mbalimbali zinaendelea, isipokuwa kama ninavyowaambia kila siku, mkoa wa Tabora una matukio ya ajabu ya ajabu na ya kuogofya na ya kusikitisha. Siku ya tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2021 katika kijiji cha Guluhuma ambacho kiko katika tarafa ya Puge wilaya ya Nzega, bibi mwenye miaka 57 anaitwa marehemu Maria Kishiwa, lilitolewa taarifa kituo cha polisi Puge kwamba amejinyonga. Ni kweli askari polisi walivyoenda kwenye eneo la tukio walikuta mwili wa marehemu ukining'inia jikoni kwenye kibanda alichokuwa akilala. Baada ya kupata historia ya marehemu kwamba alikuwa anaugua muda mrefu, lakini wakati wa uchunguzi wa daktari na wakati askari wanachunguza ile maiti, tukaona kwamba haviendani na kujinyonga, lakini tukataka daktari atuthibitishie kwamba ile taarifa ambayo polisi tunatilia shaka ni sahihi. Na ni kweli daktari wakati anaufanyia uchunguzi mwili alithibitisha kwamba marehemu hakujinyonga isipokuwa aliuawa. Aliuawaje? Mume wake na watoto wake wawili wa kiume walimfuata usiku kwenye hilo banda alilokuwa na kilala peke yake na kajukuu kake ka miaka 12, wakamniga mpaka akafa. Alivyokufa wakambeba wakaenda wakamning'iniza. Kwa hiyo tukarudi tena kwenye eneo la tukio, tukaanza kufanya mahojiano ya kina, tukapata taarifa kwamba yule bibi alikuwa analala na huyo mtoto, lakini mtoto alifichwa. Kwa hiyo juhudi zikafanyika, mtoto akapatikana. Alivyopatikana mtoto akaeleza tukio zima kwamba babu yake na baba zake wawili walikuja usiku wakamnyonga bibi na wakatekeleza hilo tukio. Watuhumiwa wote watatu wamekamatwa, na katika kufanyiwa mahojiano wamekiri kufanya tukio hilo kwa sababu mgonjwa aliugua muda mrefu sana, kwa walikosa walichoka kumuuguza wakaamua wamtangulize. Ni tukio la kusikitisha sana, na naomba nitoe wito kwa wananchi waache ukatili dhidi ya wazazi wao, kwa sababu mume sawa ana wake wengine. Je, wale watoto wawili wa kiume ambao ni mama yao? Inasikitisha sana, na wananchi watoe taarifa mapema, kwa sababu upo uwezekano hata huduma yule mgonjwa ilikuwa ni mbaya. Kwa hiyo wananchi wanaiona kwamba huyu mtu amechokwa. Kwa taarifa zifuatwe, serikali ichukue jukumu kuliko kumtanguliza mtu kwa sababu ameugua kwa muda mrefu. Lakini mbali ya tukio hilo, kama nilivyosema, tuna operation mbalimbali. Tuna operation maalum ya nyumba kwa nyumba. Vibaka wapo, ni watoto wetu hapa Tabora. Kwa hiyo kulingana na hali kwamba tukifanya wanarudi, wanajificha, wanarudi, tumeamua tuwafuate huko huko majumbani kwao. Kwa hiyo wananchi wa Tabora wakae chonjo. Nishasema sina muhali na muhalifu, nitawafuata watoto wenu wahalifu majumbani mwenu, nyumba hadi nyumba, mpaka Tabora iwe salama. Lakini pia tunayo operation kubwa ya mabodaboda. Ni maelekezo ya Afande Inspector General wa Polisi. Sisi tulishaanza, lakini inaongezewa sasa ile operation itakuwa kubwa zaidi. Hakikishe mtu asipande bodaboda kabla hajavaa helmet, na nitakuwa nawachukulia hatua hadi abiria ambao hawajavaa helmet na wale madereva ambao hawajavaa helmet. Lakini pia tumepewa maelekezo, ugonjwa wa corona ni mkubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitoa maelekezo wavae barakoa abiria pamoja na mteja wake, ili abiria amkinge dereva wake na dereva amkinge abiria wake. Kwa hiyo hayo yote wakati wa operesheni hii tutayazingatia, na niwaombe wananchi wa Tabora ushirikiano. Ni vyema sana kutii sheria bila shuruti. Ni vyema kabla hatujakukamata uanze wewe mwenyewe kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba unatii sheria bila shuruti. Naendelea pia kutoa wito kwa wananchi kuendelea kufuata masharti ya madaktari. Korona ipo, kwa hiyo tuendelee kujikinga kwa kunawa mikono, kutumia vitakasa mikono, lakini kuvaa barakoa na kuepuka misongamano. Nawashukuru sana.